Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Korea ya Kaskazini. Kwa sasa ulimwengu ni kama vile unajiandaa na kitu fulani hivi. Rais wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un amesema kwamba jeshi la nchi hiyo lipo tayari kwa vita wakati wowote kuanzia sasa dhidi ya taifa lolote litakaloleta chokochoko dhidi yake. Shirika la habari la nchini Korea ya Kaskazini la KCNA lilimnukuu kiongozi huyo ambaye amesema kwamba kufuatia chokochoko na hujuma za wazi zinazofanywa na mataifa ya mabeberu zinazopelekea umwagaji damu, basi vikosi vya Korea Kaskazini vinapaswa kujiandaa kikamilifu kukabiliana na vita vitakavyojitokeza. Mnamo Februari 25, rais huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alipotembelea chuo cha kijeshi cha Kangson Combined Arms Military Academy ambacho hutengeneza makada wa kijeshi wa Korea ya Kaskazini, Bwana Kim Jong Un alisisitiza chuo hiko kuweka mkazo katika mafunzo ya kijeshi na uwepo wa madarasa ya vita vya kisasa. Kangson kilikuwa chuo cha kwanza cha wafanyakazi cha Korea Kaskazini ambacho kwa sasa kinajishughulisha na utoaji wa mafunzo ya kisasa ya kijeshi nchini humo. Kim Jong Un alisema kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka wa mafunzo ya kijeshi, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi la Korea mnamo Februari 8 mwaka huu. Mpaka sasa inadaiwa kwamba Korea Kaskazini imepeleka idadi isiyojulikana ya wanajeshi wake nchini Urusi kwa ajili ya kushirikiana na taifa hilo katika vita vyake dhidi ya Ukraine, ikiwa kama sehemu ya ushirikiano baina ya Korea Kaskazini na Urusi kufuatia makubaliano ya mkataba wa ushirikiano uliotiwa saini baina ya pande hizo mbili. Mfuatiliaji wa Fupi Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Ramadhani Fupi.